Leo kwenye Ajira Mkononi na kusogezea jinsi ya kuharakisha malengo yako, jinsi au namna au mbinu utakazotumia malengo yako yaweze kutimia kwa haraka zaidi. Fuatana na mimi Victor Mshindi ndani ya Mshindi TV. Njia namba 1, andika malengo yako kwenye daftari. Kila unachokiwaza kuhusiana na malengo yako, basi hakikisha unaandika. Kwenye kuandika, tafsiri yake tunaweka kumbukumbu ili siku nyingine tunajikumbushia kwamba niliwaza nini mwaka jana, niliwaza nini jana, niliwaza nini wiki iliyopita, ili yale uliyoyawaza uweze kuyakumbuka. Kwa hiyo unashauriwa kuyaandika hayo malengo yako. Namba 2, jua madhaifu yako. Unajua kila hatua ambayo unaipiga ili uweze kufanikisha malengo yako, ya kupasa kujua madhaifu yako. Lazima ujijue kwamba mimi huwa nakwama kwenye engo gani. Ukiyajua madhaifu yako, hakika unatoboa. Namba 3, badili unavyojiona. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama unajiona mnyonge mnyonge, utakuwa mnyonge hivyo hivyo. Kama unajiona dhaifu, utakuwa dhaifu hivyo hivyo. Kama unajiona wewe ni jasiri, utakuwa jasiri hivyo hivyo. Kama unajiona wewe unaweza ukafanikiwa, utafanikiwa kweli. Kama unajiona wewe ni wa kuchekwa, utachekwa kweli. Yaani kila unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo nakushauri badili unavyojiona. Namba 4, furahi kwa sababu yanayokuja ni matamu. Kwa leo hii unaweza ukajiona wa kawaida sana, lakini ukiangalia mbele yako, kuna mambo mazuri yanakuja. Nakupa mfano wa mkulima, anateseka sana wakati anaanza kuandaa shamba lake, anapolima, anapofanya mambo mengi anayofanya, anateseka sana, lakini anaendelea kwa sababu anaamini baada ya miezi kadhaa atavuna, atafurahi. Hivyo na wewe komaa na kile unachokiamini, kwa sababu mbeleni utakuja kufurahi sana. Hii ni Mshindi TV.